Nampongeza mwalimu kwa somo lake ambalo amefundisha. Amina. Amefundisha somo ambalo linahitaji ujasiri. Amina. Linahitaji ujasiri. Nadhani kama una masikio ya kusikia umeelewa. Amina, amina. Watu wengi, kuna neno moja amelisema akasema hizi si dawa za kiganga. Lakini wengine hawaelewi kwa nini amesema hivyo. Ni kwa sababu watu wengi wameshazoea kila anayesema dawa ya mtishamba basi ameoteshwa na bibi yake.
Kweli.
Amina.
Amina.
Hata unaowasikia maprofessional wa dawa, maspecialisti, amina amina, wanatafuta mitishamba, wanatengeneza kwa vipimo kuondoa sumu na kufanya mtu kupona.
Amina. Ndio. Kweli.
Amina amina.
Amina.
Lakini nyinyi kinachowasumbua ni kutafuta dawa iliyotengenezwa na mganga. Masai anakuambia inaponya tumbo kuhara, anakuambia inaponya malaria, inaponya kaswende, inaponya typhoid, inaponya kuumwa kichwa, inaponya inaponya mpaka ile bunduki. Sasa dawa moja inaponya vitu vyote. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa Sasa unakuta umepata shida.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Kweli.
Sababu kama unaumwa kichwa alafu ukanywa dawa ya kuponya tena bunduki, si balaa ile imekukuta?
Ndio.
Dawa ya kwenda kuponya bunduki itaponya nini kama bunduki haiumwi? Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Amina.
Na kwa somo ambalo amefundisha nataka niwape. Unajua wengine hapa wanaona alichokifundisha anajifikiria hivi kweli, sasa tufanyeje? Hebu tusome Ufunuo. Tusome Ufunuo. Tusome kitabu cha Ufunuo 9 mstari wa 4 na Ufunuo 22 mstari wa 2.
Kitabu cha Ufunuo 9 mstari wa 24, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina. Ufunuo 9 mstari wa 4.
Kitabu cha Ufunuo 9 mstari wa 4, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi,
Wasiadhuru majani ya nchi,
wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
Amina.
Amina.
Soma mstari 22 mstari wa 2.
Kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 2, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Katikati ya njia kuu yake na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzao matunda aina 12 wenye kutoa matunda yake kila mwezi. Na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa.
Amina, amina.
Amina.
Unaona Mungu anavyoweka kitu.
Ndio.
Amina.
Amina.
Akasema msiazuru majani ya nchi. Kuna majani mengine si ya kung'oa shambani. Kuna majani mengine ni rafiki na nyumbani.
Ndio.
Amina.
Amina.
Na kuna majani mengine ni dawa ya kukuponya wewe vitu vilivyoshindikana hata hospitalini.
Ndio. Kweli.
Amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu hapa anasema ule mti ulikuwa na matunda, lakini unazaa matunda kwa wakati fulani na wakati fulani. Amina.
Amina.
Na majani yake yalikuwa ni dawa ya kuponya watu. Dawa ya kuponya watu. Mbaya, wewe nenda kaote na bibi yako eti anakuelekeza. Hiyo ni mbaya.
Ndio.
Amina.
Amina.
Ukaenda kununua tunguli uanze kupiga tunguli.
Hiyo ni mbaya
kabisa,
kwa sababu mchicha tukila tunaongeza damu.
Ndio.
Tunaongeza seli yai ya kijani.
Ndio.
Hata kuku akila anataga yai zuri. Si ndio jamani?
Ndio.
Amina.
Amina.
Anataga yai zuri.
Kweli.
Kuku ukimpa pumba tu anakuja kutaga mayai ya ajabu. Vifaranga vikianguliwa vinakuwa havina nguvu, vingine vinakufa ovyo ovyo.
Kweli.
Havina madini ya kijani.
Ndio.
Amina.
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 Shetani ameshinda.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Nilitaka asome tena hapo katika hiyo Ufunuo.
Kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 2, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Katikati ya njia kuu yake na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzao matunda aina 12.
Unazaa matunda ya aina 12, eh?
Wenye kutoa matunda yake kila mwezi. Na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa.
Kuwaponya mataifa. Amina, amina.
Amina.
Lakini ule mti unazaa matunda 10 na ngapi?
12.
12. Hebu muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Darasa linafaa liendelee.
Amina.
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 Umesikiliza vizuri darasa?
Ndio.
Umesikiliza vizuri mwalimu anavyofundisha?
Ndio.
Umesikiliza vizuri?
Ndio.
Amina.
Amina.
Utasikia mtu analalamika, shambani kwangu magugu yanaota kila mara. Yaani nikipanda dakika chache kumbe wewe ndio unasababisha yaongezeke.
Kweli.
Unaacha yametoa maua, mbegu zinadondoka, siku ya siku zinaota huko chini. Na Mungu alivyo, mvua yake ina mbolea ya kukuza majani kwa kasi.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Unaweza ukashangaa majani yanaota juu ya jiwe, lakini muhindi wako haujaota juu ya jiwe. Ukashangaa.
Kweli.
Ukabaki unastaajabu. Mimi nilishawahi kuona mpapai unaota kwenye ukuta hapa hapa. Hamjauona hapa? Umeota kwenye ukuta, umetokea kwenye ukuta ukaota hivi. Alafu ukafika hapo ukainuka hivi. Nikabaki nikauacha hapo, nikasema na mimi ngoja niendelee kushangaa. Amina, amina.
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 Kwa hiyo na wenyewe uliota kama gugu. Amina, amina.
Amina.
Lakini kwa kuwa niliuacha ni faida, naenda kula matunda.
Ndio.
Sijui umenielewa?
Ndio.
Hasa mwingine akikuta mpapai umeota mahali, toa tupa huko, anaenda kununua wa kisasa utakaozaa mapema. Alafu mti wenyewe aliouleta wa kuzaa mapema hana dawa ya kuupiga, anasema uzaa hivyo hivyo. Amina, amina.
Amina.
Kama mpapai umepandikizwa kuzaa mapema ni wa kisasa na unahitaji ule kisasa, si ndio jamani?
Ndio.
Upige dawa.
Ndio.
Ujali kwa mbolea.
Ndio.
Sio unaupanda alafu unauacha hapo unasema wote mwenyewe. Kama mimi nilivyootesha mgomba nikasema utakapo mpaka mvua inyeshe, mwisho wa siku ukakauka. Amina, amina.
Amina.
Ukafanyaje?
Ukakauka.
Ukakauka. Nikabaki najiuliza, mbona hii migomba yangu, mgomba wangu umekauka? Kuja kumchungulia mwalimu kwake nikakuta anamwagilia. Aha, kumbe hii ndiyo siri. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Mimi nikazoea kama miti yangu ninayopanda hiyo inayovumilia ukame. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Hata watu walikuwa wanashawishiana zamani.
Ndio.
Unapoona koo zimechanganyikana, Mchaga ameenda kwa Msukuma, Msukuma amekuja kwa Mchaga, unakuta Masai amekuja kwa Mchaga, ameanza kukaa kule kununua ukoo.
Amina, amina.
Amina.
Unaowasikia wamenunua ukoo kwenye ukoo fulani au wamejichanganya kwenye kabila fulani, ilikuwa ni kwa sababu ya majani. Nini?
Majani.
Majani, kwa sababu walikuwa wanakosa malisho. Sasa tusome kitabu hapa tuangalie jinsi walivyokuwa wanashawishiana. Amina. Kuna watu wengine hapa hata hawajui kupeana ratiba.
Amina.
Hawajui biashara ya mboga mboga waga ni nzuri sana. Amina, amina.
Amina.
Kama una biashara ya mboga mboga ni nzuri sana. Ukichukua watu walioko hapa kanisani ukaandika ratiba zao za kula mboga, alafu ukawa unawazungushia zile mboga, wewe una pesa ya kutosha bila kutoa jasho. Sasa mwingine mpaka abebe kidungulia atembee barabara nzima. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Huko ni kukosa maarifa, na wakati Mungu ametupa vitu tuvione.
Ndio.
Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Lakini najua darasa la mwalimu litafufua watu vichwa.
Ndio.
Mwingine ana mapapai anaozea hapo. Hana muda wa kwenda kibandani. Jamani, mna mpapai umeivisha papai za kutosha vipi? Nione nawaletea. Siku ya siku umepata ya maziwa. Amina.
Amina.
Vitu vyote tumepewa vile vitu vile na vitufaidishe.
Ndio.
Amina.
Amina.
Tusome kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 7.
Kitabu cha Mwanzo 3.
Sorry. 9 mstari wa 3. 9 mstari wa 3.
Kitabu cha Mwanzo 9 mstari wa 3 unasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani.
Kama alivyotupa mboga za nini?
Za majani.
Mboga za nini?
Za majani.
Mboga za majani. Sio mpaka daktari akupigie kengele, kula mboga za majani na una fosi. Amina, amina.
Amina.
Sio umeambiwa na daktari una fosi. Unaleta lisufuria likubwa unaliweka hapo, unazila mpaka una kinai. Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu daktari amekwambia ule mboga za majani.
Ndio.
Sasa unakula kwa kufosi ili damu iongezeke haraka. Haya macho yako yanategemea chembe-chembe za majani. Haya macho hayo ili yaone mbali, yawe na uwezo wa mwanga wa kutosha.
Ndio.
Kama huli mboga za majani, macho yako yanapoteza ladha ya kuona.
Kweli.
Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kama bwana mmoja akaambiwa, ili tumbo lako likae vizuri, nenda kale cabbage. Kula cabbage, lakini uichemshe, usile nyingi. Ya akapika makabeji, kajaza sufuria, kara kara kara, mwisho wa siku akaanza kualisha, akaenda kupiga kelele. Jamani, mmenisababisha mimi nialishe. Jamani, ulikula kiasi gani? Nilipika kabeji zima. Amina, amina.
Amina.
Tulibaki tunacheka ofisini, tunamwambia katika watu wanataka kujiua ni wewe. Subiri utakunya mpaka mafuta. Kwa sababu kabeji ikiingia ndani inatengeneza mnato, na ikitengeneza mnato inasababisha kinyesi kulainika. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Maana yake utajisaidia kila wakati.
Kweli.
Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kwa hiyo majani tumepewa kama mboga. Alafu tusome kitabu cha Mwanzo 24 mstari wa 25.
Ndio.
Hili somo nimelipenda sana. Nimelipenda sana sana. Utakuta mwingine anatetemeka eti magoti yangu yanauma. Uli mboga za majani. Utasikia anakwambia wameniambia niende nikare makongoro. Amina, amina.
Amina.
We makongoro yanakuwa yamechemshwa, si ndio jamani?
Ndio. Ndio.
Yamechemshwa. Yaani mafuta yake yanaweza yakafaa vipi katika viungo vyako vya miguu? Si amekufa ladha yake?
Ndio.
Amina.
Amina.
Lakini mboga za majani hata ukizichemsha, zinapoingia ndani rutuba yake iko pale pale.
Kweli.
Amina. Ndio maana mbegu zake zikidondoka chini waga zinajitunza.
Amina.
Jua liwake, majani yapukutike, lakini zinajitunza chini.
Kweli.
Mvua ikidondoka taa zimewaka.
Zinaota. Amina.
Amina.
Soma usikie.
Kitabu cha Mwanzo 24 mstari wa 25, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Tena akawaambia, kwetu kuna majani na malisho ya kutosha.
Kwetu kuna majani na malisho ya kutosha.
Ya kutosha.
Maana yake walikuwa wanashawishiana watu. Anaenda anamshawishi mtu, bana wewe una ng'ombe, sasa yeye hana mifugo, lakini kwetu kuna majani ya kutosha na kuna malisho ya kutosha, yani kuna eneo la kutosha la kulisha mifugo yako. Kwa hiyo akipeleka mifugo kule, yule bwana amepata jinsi ya kulima kwa mbolea ya wale ng'ombe. Hivyo unanielewa?
Ndio.
Amina.
Amina.
Huyu sana faida ya mifugo, lakini wewe anahitaji faida ya mbolea na anaenda na mshawishi mwenzake, analeta mifugo kwake. Yaani wakila yeye anapata uwepesi wa kupata mbolea. Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Ehe, soma. Anasemaje? Anza tena.
Tena akamwambia, kwetu kuna malisho na majani ya kutosha, na mahali pa kukaa wageni.
Na mahali pa kukaa nini?
Wageni.
Amina.
Amina.
Ndio maana unaona makabila yalichanganyikana, yanaenda anamshawishi mtu anakuja kwao. Mwisho wa siku anafaidi. Amina.
Amina.
Ukiona jirani yako amefuga mbuzi, wewe maganda ya ndizi usitupe, mpe, baadaye akupe mbolea, si ndio jamani?
Ndio.
Amina.
Amina.
Mwache wivu kwa mwenzako akifuga anaona faidika.
Ndio.
Sasa unakuta mwingine amefuga, nimwekee majani kwani mbuzi atanipa nyama? Mbolea. Na asipokupa, yani hata asipokupa, mvua ikinyesha, waga mbolea inatembea.
Ndio.
Amina.
Amina.
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Ehe, soma Mwanzo 24 mstari wa 24 mstari wa 32.